Naitwa Susan Natasha Humba. Baada ya vita vya kimbari vya Rwanda nilipata family friend kutoka Rwanda, walikuja nyumbani pale na alikuja na mtoto mdogo tu wa miaka 3. Kitu ambacho kilinisikitisha kwa huyu mtoto, nikashangaa nikimwona kila wakati wa chai anachukua maandazi, kama yako maandazi matatu anachukua moja anaweka mkono mfuko huu, moja mfuko huu na mmoja wa nyuma. Ikapita wiki nikamuuliza mama mtu, kwa nini mtoto anafanya hivi? Jibu nililolipata lilinishangaza sana kutoka kwa mtoto mwenyewe na mama yake. Anasema hivi, wakati wako Rwanda kwenye vita, ilikuwa ikifika asubuhi mnaeka chai tu zinaanza risasi. Zikianza risasi inabidi mkimbie muende kwenye mahandaki. Na mle mnaweza mkakaa siku nzima kwa sababu risasi zitalindima siku nzima. Na ikifika usiku wanasema kuna mabomu yanatokaga kama fataki, likizuka hivi linakaa hewani kama dakika 2-3. Kwa hiyo unakosa muda wa kupata chakula. Kwa hiyo watoto wakawa wanashauriwa kwamba ukifika asubuhi chukua chakula chako cha asubuhi, mchana na usiku. Kwa hiyo anakuwa anaviweka kabisa. Akikaa kwenye handaki anakula kile chakula kwa siku nzima. Sasa hicho sicho ambacho tunakitaka Tanzania. Tanzania tuna amani. Leo hii unakwenda pale Breakpoint unaagiza nipe chipsi kuku, afu unamwambia mhudumu samani weka makange. Hayo ndio tunayotaka Tanzania, tuna amani. Wakati mwenzako yuko kwenye handaki, wewe unahangaika kubadilisha aina ya chakula. Je, tunapenda kubaki kwenye shida na sisi kama nchi nyingine? Tanzania tuna bahati ya kuwa na amani. Kwa hiyo ninaomba tuilinde amani hii. Mimi nikiwa na wasanii wenzangu ambao wako pale nyuma, siku ya Jumamosi tutashirikiana pamoja na wenzetu hapa katika kuunga mkono hili kongamano la amani, ili wote kwa Tanzania tuweze kuishi kwa amani, tuwe na maisha haya mpaka vizazi vyetu, wazee, vilema, watu wenye ulemavu wa aina yote waweze kuishi katika nchi yenye amani. Asante.
Kwa majina naitwa Dora Rajab Kusenge, ni mkurugenzi wa Tanzania Empowerment Forum, taasisi ambayo inajihusisha na kuwawezesha wananchi, vijana, wanawake na watu wa makundi maalum kiuchumi na kijamii ili kuweza kufikia malengo yao waliojiwekea katika maisha. Sasa tarehe 17 mwezi huu wa 10 tutakuwa na jambo letu pale Tanganyika, viwanja vya Tanganyika Packers. Na jambo lenyewe ni kongamano la amani. Kongamano la amani kwa sababu sisi tumefikiria kwamba katika kipindi hichi cha uchaguzi kumekuwa na mambo mbalimbali ambayo yanatishia amani ya nchi yetu. Lakini pia kumekuwa na wito au ushawishi mbaya kutoka kwa makundi mbalimbali ya kuwashawishi vijana na watu wa makundi mbalimbali kutaka kujihusisha na matendo ya uvunjifu wa amani. Kwa tukaona hili jambo sio la kukaliwa kimya, kwa sababu endapo nchi yetu itakuwa haina amani, mfanyabiashara hataweza kufanya biashara, mkulima hataweza kwenda shambani kulima, watu wanaokwenda kuabudu hatutaweza kupata wasaa mzuri wa kwenda kumwabudu Mungu kwa sababu ya uvunjifu wa amani. Kwa kila shughuli itasimama endapo amani hatutaitunza. Kwa tunaona moja kati ya tunu tulizonazo katika taifa letu ni tunu hii ya amani, na ni lazima na ni wajibu wa kila mtu anapopata nafasi kuhimiza na kusisitiza juu ya kuilinda amani ya nchi yetu.
Twa Abdalla Said Suleiman Mkumbila Mtiule Chata Maalim Mdoka. Hakuna mtu asiyejua umuhimu wa amani. Ni rahisi sana kuvunja amani, lakini ni vigumu mno kuijenga amani. Kwa hakika watu ambao kwao hakuna amani wanatamani amani irudi, lakini haiwezi kurudi. Kwa hiyo ni waasi wa Tanzania. Tusisubiri wala tusingoje mtu aharibu amani yetu kisha sisi tuanze kuitafuta. Kwa hiyo niwaombeni wote kwa namna yoyote ile tukutane pale Tanganyika Packers siku ya tarehe 17 katika kongamano la amani. Sio kwamba hatujui nyinyi mnajua kuhusu amani, tunajua sana kama mnajua kuhusu amani, lakini kama vile tunavyoamrishwa kwenye ibada, kuna kengele makanisani, kuna adhana misikitini, ili kuwakumbusha watu waende sehemu za ibada. Kwa hiyo na sisi pia tutatumia nafasi hii kukumbushana ili tuelekee pale kwenye swala la amani. Asanteni sana.
Kwa majina naitwa Nasra Mohamed Ramadhani, ni mwanafunzi mwakilishi kutoka Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Tarehe 17 kama alivyotangulia kusema mratibu wa Tanzania Empowerment Forum, tuna kongamano la amani. Kama sisi wanafunzi pia tunahitaji amani katika taifa letu. Tukiwa tunaamini kwamba taifa lolote lisipokuwa na amani, shughuli mbalimbali zote zitasitishwa. Lakini sisi kama wanafunzi pia hatuwezi kwenda mashuleni kwa sababu tuna mifano mingi hai. Nenda taifa la Palestina, Israel. Leo watu hawana amani na hawafanyi shughuli ya aina yoyote. Kama ni wanafunzi basi hawaendi kusoma. Na sisi sio wa kwanza katika kwenda kulihubiri neno la amani. Walikuwepo watu kabla yetu sisi. Baba wa Taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere ametuachia tunu ya amani katika Taifa la Tanzania. Lakini si hivyo tu, mataifa mbalimbali kipindi karne za zamani, manabii na mitume mbalimbali walinadi amani, tukiwa tunaamini Mungu aliye hai huambia watu waende katika amani katika masuala mbalimbali. Niwape tu mfano mzuri, ukisoma Zaburi 37 mstari wa 6 na wa 7, tumehubiriwa amani. Hivyo ni vitabu vya Injili. Je, sisi ni akina nani kama sio Watanzania katika kuhakikisha tunaenda kuhubiri amani katika taifa la Tanzania, hasa katika kipindi cha uchaguzi huu? Lakini ukija katika Qur'ani inasema nini? Soma aya ya 208 Surat al-Baqara, anasema enyi mlioamini, ingieni katika usalama na amani, hakika msifuate nyayo za shetani, shetani yuko wazi wazi ni adui yenu. Hivyo ni vitabu vya Mungu. Watanzania wenzangu, vijana wenzangu, wanafunzi wenzangu, niwaombe sana, tuhakikishe tunalihubiri neno la amani katika taifa letu, tuhakikishe kwamba tunaenda kufanya uchaguzi wa amani na salama, tuwapate viongozi ambao ni bora kuendeleza maendeleo ya Tanzania.
Nipo hapa kwa ajili ya kuwakilisha walimu kwa kuwa siku ya Jumamosi tarehe 17 tutakuwa na kongamano la amani. Ndugu wananchi na walimu wenzangu, tuna kila sababu ya kuhakikisha kwamba amani hii tuliopewa au tuliojaliwa na Mwenyezi Mungu, lakini pia kupitia Baba Taifa, kwamba tunaitunza amani, kwa sababu bila amani tusingeweza au hata serikali isingeweza kulipa madai yetu. Lakini pia bila amani kusingeweza kuwepo na uhuru wa wafanyakazi, kwa maana kujiunga katika vyama vya wafanyakazi, kwamba mtu angeendelea kuwa kule Silabuti huku CHAKWAWATA kusingewepo. Lakini kutokana na uwepo wa amani, ndio maana hata mfanyakazi amekuwa huru, hususan mwalimu, kujiunga na chama chochote. Lakini pia amani yetu pia ndio imetufanya kuweza kuwa na maendeleo mbalimbali.
Naitwa Asha Baraka. Tumekuja kuhamasisha amani, amani ya nchi yetu. Kama unavyojua nchi yetu iko katika uchaguzi, tunahitaji amani. Na wiki hii pia ni wiki ambayo ni kumbukumbu ya Baba wa Taifa Mwalimu Nyerere ambaye ametuweka mpaka sasa hivi imekuwa ni nchi ya amani kutokana na misingi yake. Na Baba wa Taifa kama unavyoona alichukua muda mwingi sana kuhakikisha kwamba hizi nchi ambazo zimezunguka Tanzania zinapata amani. Kwa hiyo muda wake mwingi wa maisha yake alisimamia amani, na sisi tunataka kuilinda amani. Na ndio maana kwa upande wa wanawake aliweza kuwaweka kina Bibi Titi kwenye uongozi ili kuhakikisha kwamba amani inakuwepo, kwa sababu amani inapotoweka ujue wanaoathirika wengi ni wanawake, watoto wadogo na wazee. Kwa hiyo sisi hapa kama mimi hapa kama mama nimekuja nihamasishe kwamba wakina mama wote waje tarehe 17 Tanganyika Packers kule, waje kusikiliza swala la amani ambalo litatusaidia katika nchi yetu. Na kila nyumba tunajua ina mwanamke, kila nyumba ina baba, kila nyumba ina mjomba na kila kitu. Kwa hiyo wale wote waje kusikiliza ili waweze kutujengea amani kutokea majumbani na mpaka sehemu zingine zote. Kwa hiyo tunataka nchi yetu iendelee kuwa na amani. Asanteni.